For your effort into my life. Yes.
Haya, kunywa maji ya kunywa maji. Drink water, drink water. We. Chichi,
Eh?
uko wapi?
Yeah. Si.
Hebu panguza kamera.
Kamera iko sawa uka. Labda niweke light.
Unasikia vile Mkamba is grateful simu ya Chichi je. Guys,
Iko sawa?
Oh yeah, that's better. Pin number tukuwekeka kitu. Anyway, me Mkamba. Yeah, I want to drop. I gotta go. Nataka kwenda ni prepare niende job. So kesho vile tulisema 4 10 am ikupate kwa Queen Mom, piga hiyo shughuli, unyolewe, muuze rice, Chichi atengenezewe nywele, then Queen Mom atatengeneza, ata arrange na Prado yake mpeleke kwa venue ya harusi na mimi nitasimamia magoons wawili. Umewahi funguliwa mlango na security?
Our magoons, Bishop, stand for them. If they are not able to be declared in our life through weapon, comes. We are going to collect above power from heaven. Let them come. Any step we make will be fearing pain, pain, pain.
So
Yes.
Hakikisha mkienda Nairobi mumebeba nguo za harusi. Mary yako hapa. Mary, bado uko Mombasa ama umerudi?
Niko Mombasa mie.
Sasa unajua wewe ndio designer. Kesho unavaa nguo gani jamani?
Wa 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 wa. Hapo umenipata off guard. Guy. Theme ni
Black.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Chinga sare. Asitulete. Ha. Ama anataka tuende tupime saa hii. Asitulete. Asitulete hapa. Tunaweza enda clinic saa hii. He, huyu. Asitulete clinic nalo nalo. Sisi hatuwekani ati sijui tujaribu kesho tujaribu saa ngapi. Saa hii saa hii. Clinic. Saa hii hakunanga ati nayo nayo. Sisi ni hapa na hapa. Hakunanga kungojea. Hakuna njua ya kesho, saa hii saa hii. Tuwezi lala na wasiwasi. Lakini nikaa na jokes. Nikaa na jokes. Ama uko serious?
Mahaba.
Ha? Ama uko serious?
Sijanyesha, si tumekuwa na hiyo time yote umeniona nikinyesha.
Ati? Guys, mnaona? Ni juzi tu tumekuwa tukiangiu vitu zingine anaanza kuniongezea matabu hata
So ni kukuongezea tabu. Eh? Surely. Panguza kamera iko sawa.
Ndio zile pale guys. Chani Naonyesha.
Hapana babe, hapana.
Sinilete. Napima saa hii saa hii. Hebu angalia ile kiti ilikuwa hapo kama iko. Yenye ulibakisha. Si ile siku tulibuy kit mbili.
Nimeikosa, nimeitafuta iko.
Ile siku tulibuy kits mbili guys. Tunaweza nini? Tunaweza pima saa hii. Ile siku. Si tulibuy kits mbili. Iko wapi ile ingine by the way?
Sijaiona. Nimetafuta nimeikosa.
Eh?
Nimeikosa.
Hebu niangalie guys. Juu huyu. Basi ati tupandishe pressure saa hii. Asitupandishe pressure.
Hata sasa nikipata niko na ball, pressure yangu ndo itapanda, si yako. Pressure yangu ndo itapanda.
Ulikuwa umeweka wapi?
Number Mona Lisa. Tadhani ni kanisa, tumejazana ni kaa tuko kwa kanisa. Tumejazana ni kaa tuko kwa kanisa. Aki bebu, usianze kutoanisha vitu aki na venye nimeng'ang'ana kuzipanga.
Lazima niitafute.
Guy.
Nyanya saa hizi, hebu songa hivyo. Guys, ndio hii. Inakuanga hii, ndio hii. Guys, ndio hii. Ndio hii guys. Ndio hii. Haya.
Ah, usifungue, mi nitafanya nitatest nikiwa peke yangu.
Guys, hakuna. Sina mtu ana eh?
Labda tukiwa tu mi na wewe kwa hizi live hapana.
Si ana test hapa. Kwani kuna kitu ingine hapa tunaficha?
Ah,
Hai? Ha. Ha, sai sai. Hebu nini? Hebu nione mtu anafanyanga aje?
imagine si test, si test.
Eh? Wewe.
Hata ukifungua si imagine lazima mi ndo nikojoe na nikisema sikojoe.
Eh? Kunywa maji basi babe please.
Ah, ah.
Please, hii ni kitu serious.
Hey, waambieni ni kesho.
Kesho.
Na, but si kwa live. Kila siku mnajipya. Hatuko kwa misa, utadhani ni kanisa, umejazana nikaa tuko kwa misa, umejazana nikaa tuko kwa misa.
Hebu zima hiyo radio, tuko on serious matter is very serious. Zima hapo.
Saki moto, saki moto.
Hapa zima hiyo. Zima. Guys, mnasema aje? Asipime? Oh, wamesema usipime.
Unajua shida yako nitakanga tu.
Ama au wanasema usipime ndo una cheat na wao. Ndo alikupeleka birthday jana.
Yo.
Ati accurate mkojo ni ya moni.
Eh, asubuhi na mapema
Eh, yeah. Sahi haiwezi onyesha.
inaweza, lakini nafaa asubuhi ile mkojo ya kwanza.
Miba vitu. Miba inafimo moni. Na after kupata miba tukipata iko DNA. DNA direct.
Ai, jamani,
He, siwezi kimbizwa hivi. Hapa ni mwecheche sai sai. After miba ni DNA.
Mkamba, unaogopa mimba hivyo? Mtu anafaa kuogopa mimba si ni Chichi?
Si ndo nashangaa Mary, hata mi ndo nafaa kuogopa.
Ya?
Ogopa mimba hivyo, mtu anafaa kuogopa mimba si ni Chichi?
Hebu msinipeleke mbio hivyo. We kila siku njipya. Hey, hata mada haijaisha. Hata mada haijaisha. Kila siku ni mapya mapya mapya. Kila hey.
Wewe unajua mtu mwenye hataki kupata mimba vile huwa anafanya. Unajua?
Anafanya aje?
Wewe kama unafanya tendo la ndoa na bibi yako bila kuji protect, unataka ikakose kuingia aje?
Niko pale. Nikuonyeshe.
Unatumia unazitumianga,
Niko pale. Hey,
Unazitumianga?
hatumiangi kitu, hakuna kitu tuna.
Ona sasa, kama hutaki mtoto unafanya nini?
ni venye
Uzitumii ama unafanya kitu inaitangwa withdrawal. Unaweza withdrawal.
Nishakwambia.
Alikataa Mary, alisema yeye haizi withdraw.
Ngoja, unaona venye anashinda akinini hapa.
Ali,
Nilijua tu, ona.
Mkamba, unajua withdrawal eh?
Mary, nilijua tu jana kuna kitu. Juu sijaiona mwanadada wangu akiwa in that situation.
Sijai, nilikuwa jana there is hidden agenda, lakini wacha nisiseme hivyo. Mary, wewe ni mwanadada ambaye amefanya tendo la ndoa na akaweza kupata mtoto, si ndio?
Mhm.
Naomba unielezee wakati mzuri wa kupima mimba ni wakati gani?
Asubuhi after mtu ameamka, hiyo mimba ndo inakuanga concentrated vizuri.
Thank you.
Sasa asubuhi, mkojo ya asubuhi akiamka ndo inakuanga accurate. Unaweza pima saa hii uone ni negative, asubuhi kwe positive.
Hakuna yenye iko kakitu kanaweza pima ikuwe saa hii accurate.
Unajua unaweza pima saa hii, mimi nilisikianga saa zingine unaweza pima uone hakuna, alafu asubuhi ukiamka ukipima upate iko. Sasa sijui how it goes.
Oh, wewe unapimanga.
Mkamba hata mtoto sina.
Eh? Na hiyo urembo yake mbona unakosa matumaini ya kupata mbona?
Mimi ni kabikra jamani, hata sijui tabia mbaya.
Mombasa ni yote mbikla njabu machara. Hey! Haki wewe.
Hebu hata nishughulikie mzee wangu. Bye.
Mashallah. Hey, ona Mary anasema mbikla.
Hebu nishughulikie mzee.
Sawa, tunakuja Mombasani tumuone kaka Abdalla.
Kaka Abdalla ndo huyo hapa. We kaka Abdalla.
Abdalla jo, salimia ha.
Kaka Abdalla njoo salimia Mkamba. Anasema yuaja Mombasa huku kwa kaka Abdalla.
Eh, Jamhuri Day kaka Abdalla.
Huko Mkamba mambo.
huko.
Hello.
Guys, sauti nyororo nyepesi huyu Mkamba mwenzangu huyu.
Kendo wakwa, chowewa. Chowewa kendo wakwa.
Usine Mkamba direct. That is a typically Kamba. Cannot confuse. Hiyo sauti is for typically Kamba. Hebu, hello, hello Abdalla.
Nani Mkamba?
Ai, Abdalla toa sauti yote wewe Abdalla. Mutiso umya waze huyo ndewe. Mutiso.
Kunimulika na kama.
Ayuko la huko nini?
Tunasema nini mwanaume? Mambo.
Yes, Mutiso, niambie kwa Kikamba nikusikize.
Kamba ni nani wewe?
Abdalla toa sauti yote.
Wewe ni katuni wewe. Abdalla ni nani?
Ah, naja Mombasa, naja Mombasa.
Waja Mombasa lini?
Eh?
Waja Mombasa lini?
Abdul Ha. Alhamsik Binuru. Naja tarehe 8 next week.
Sawa sawa, utatupata.
Saa kinyasa chepesi chenye akiniumisi sehemu zangu za tendo la ndoa tafadhali Abdalla.
Utatupata Mombasa.
How see you?
Sawa sawa, tumesikia.
E, kaptura nyepesi inanipa hewa navyotembea baharini.
Sawa sawa. Utaipata.
Unayo hauna? Unayo?
Utaipata.
Asante Abdalla, majukumu yapo hayapo?
Naona uko nayo.
Ndo haya hapa, kiumbe la mviti kimebombea, lakini leo kanishtua Abdalla. Ya kinyesi, akinyesi hiki nashangaa.
Huyu mtu ni wa wapi?
Akinyesi hiki Abdalla. Akinyesi.
Mmeongezeka. Mmeongezeka.
Majukumu mengi hapa Abdalla, majukumu. Sasa tufanye nini? Tutoke duniani twende mbinguni, hao sio?
Wewe usikimbie. Usikimbie mwanadada wako.
Saa nyanya tatu saizi imeelekea 100 Abdalla, tufanye vipi?
Hata ifike 5,000 usimkimbie.
Eh. Lakini na wasiwasi, si yangu ni yangu, si yangu ni yangu.
Kwani wewe si mwanaume boss?
Hey, hey. Sauti inapotea Abdalla, hupo?
Kwani wewe si mwanaume unakimbia mwanadada uenda wapi?
Mary, mwache kwanza, naongea na Abdalla mambo mawili matatu Abdalla.
Haya, ndo huyu hapa, mwongeleshe.
Abdalla, sasa nifanyeje kama mwanaume mwenzako Abdalla? Hey, one month. Mwezi ni moja tu. Mambo ni mengi.
Hiyo ndio kazi uliletewa duniani.
Ndio hiyo hiyo ya kujaza duniani na kuongeza kura duniani Kenya.
Kura.
Ongezeni kabisa.
Kwani tamu.
Ukishinda kulea uniletee huku.
Hey, nakuona Abdalla wewe. Hauwezi leta mambo yako Abdalla, vipi wewe?
Ukishindwa kulea tuletee, tutalea.
Mbili chini ya ulimi.
Guy.
Sisi hatutashindwa kulea.
Itabidi ung'ang'ane ujafika kwako Abdalla.
Habari ndio hiyo.
Sababu hapa changu hiki kiumbe mna kufanya na kufanya kazi siku mzima kucha nipo naye. Katika
Hata siku ni kidogo.
na chembamba cheupe pepepe ushakiona kwenye kamera. Saizi hamna filter. Leta sura dada. Kipo hapo. Wakinao.
Ah, nimeona kweli kazi iko hapo.
Hapa tunatembea na security guard hapa sababu single mistake hapa unapata unatembea peke yako. Hapa.
Huyu mtu alimtoa wapi?
Security iko tight hapa.
Huyu ilimtoa wapi?
Hapa tunatafuta hadi bodyguard sababu kidogo hivi unapata amepotea na mwingine. Huyu.
Huwa hakupigi.
Hai, jana karibu nitolewe jicho. Hapa mocheche hapa ni moto sana, lakini nashuku mipa hii. Hii mipa.
Eh, onyesha kuna mimba hapo.
Lakini mwezi mmoja Abdalla kaka, hata vipi, hata kama niko mwepesi kiasi gani, mwezi mmoja
Acha mambo ya mwezi, hata masaa 2 ni mengi.
kwa kweli.
Ongelea mambo ya mwezi wewe. 30 minutes tosha tu.
Haya, Abdalla, wewe onekana umesoma na ukahitimu. DNA hela ngapi?
Na watu wako.
Abdalla hapa kafanyiwa seri hapa, napigwa cheri, napigwa cheri hapa Abdalla.
Eh, DNA. DNA kwani umuamini wewe? Uamini mtu wako?
Namwamini ila majukumu bana yananipa wasiwasi.
Onyesha kuna kitu umfanyii ndio maana umwamini.
Sasa tunajipea muda at least akuwe na wakati wa kujipanga. Sasa ona huyu.
Hatujaenda hata honeymoon.
Hatujaenda hata hatujapanda ndege mwezi tarehe 8 Abdalla. Sasa vipi? Bidi tulipiwa ndege watu tatu na ilikuwa imechukuliwa tiketi ya watu mbili.
Ufunge si ufunge zipu.
Kutoka leo hakuna.
Lakini babe, wacha tu nikuulize, ukiongopa ngota bafu. Is it me? Okay, hatujapima. Wacha ni guys kwanza tu. Mesema asubuhi ama saa hii saa hii?
Asubuhi.
Guys,
Itabidi tu tulie.
wapi hii? Hii nalala nayo.
Hadi kesho.
Guys, mwekeni alarm asubuhi na mapema. Woo! We are the first one to present ourselves to the toilet. First presentative kwa toilet saa hii. Hata wacha nichukue kasuku niweke.
Hakuna. Hadi kesho.
Saa hii wanasema saa hii wezi.
Sahi. Sahi.
Na ulijulia wapi? Oh, you are a mother.
Mtu
Hii umeniletea unipigange nayo, si ndio? Eh?
Ndio hii guys.
Umeleta hii ya nini?
Nishaleta. Hii akijaribu kufanya kama jana nyaunyo.
Wewe utanyongwa na bibi wewe mwanaume wewe.
Ndio hii. Jana ilikuwa ni mbaya, tulifahamiwa.
Wewe
Makuni. Hii ni ya goons. Hii ni ya goons.
wewe wewe huyo bibi atakuja kunyonga na hiyo kitu.
Hii hapa ni one town. Shaba ya goons.
Eh.
Hii ni ya goons.
Nishajua ni ya nani, nishajua ni ya kuchapa nani Mkamba. Hata usituambie.
Hii ni ya goons.
Nishajua ni ya nani.
Hii ni ya goons. Hii ni ya
Ni ya Goons Mkamba.
hapa. Wajaribu sahii wakuja hapa.
Wakuja sasa, we are very ready.
Tushachukua.
Na maji moto iko tayari.
Wakuje sasa, ilikuwa kionjo, sasa wakuje.
Maji moto. Hiyo kitu ya kuchemsha maji moto shanunua. Goons kujeni ndio.
Hapo sasa.
Shanunua ndio hiyo. Ya kuchemsha maji. Sasa goons wajaribu hapo. Ziko mbili hapa ya kuchemsha maji moto na hii.
Silaha ziko.
Tanyongwa na bibi na hiyo kitu.
Chunga chunga siku ni utakuja.
Kama amesema anachunga boma yake, atapana atambua. Ashakuja na silaha jamani.
Wacha tufanye warm up kidogo.
Eh, wewe.
Acha tufanye.
We, na unajua utasema hebu nipige ukweli na kujua.
Hii ni ya goons guys. Jana hatujalala. Uko kwako unalipa rent mtu.
Tumevamiwa. Tumevamiwa bwana.
Jana ilikuwa mwecheche. Hii ni yao sasa hii. Waambie wakuje. Waambie wajaribu. Hii hai watarudi sura ikiwa mabonde. Hii one time. Hii.
Wewe bibi atakuja kunyonga na hiyo kitu boss.
Hapana, sinshamnyongesha huyu.
Nakwambia hivi utanyongwa na hiyo kitu.
Anjanyesa. Dala bibi yangu ajanyesa.
Special haka.
Kabila.
Nakwambia bibi yako atakuja kunyonga na hiyo kitu boss. Hiyo
Kwa hivyo niweke pembeni.
utupe mbali, atakunyonga na hiyo kitu.
Hii ni ya goons ah. Sa hii sasa niweke mahali hawezi inama asifinye mtoto. Hii naweka huku chini mahali najua hawezi inama. Juu akiinama mtoto ata scream. Kwa hivyo Mary, kwa hivyo nipime asubuhi na mapema ama hakuna yenye unaweza nunua ipime saa hii iko active?
I think iko watu wakuambie wenye wako na experience. Wanajua, wacha watu wakuambie.
We, hii sura imekuwa mrembo zaidi. We utafanya nikatiwa na mademu wa TikTok. Hebu zima zima. Mademu wa TikTok watajua na kuanga beautiful. Zima zima zima.
Acha ikae.
Zima, nitakatiwa nikuache. Kuna mtoto. Zima. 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 Upendi mwanaume wako. Mbona nimekuwa too much beauty? Guys, niambieni. Oh, goons ndio malizana na wao. Stori za goons saa hii imeisha. Haya, niambieni yenye the perfect yenye tunaweza pima hata wakati wowote. Niambieni ni gani inaitwa aje? Juu hii inaitwa aje? Hiyo iko wapi? Hiyo nimeweka wapi?
Hadi umeiweka kwa mfuko.
Hakuna, hii inalala. Hii inaitwa Elovita. Hii inaitwa Elovita. Inaitwa Kiria Brew. Inaitwa aje? Hii inaitwa Elovita. Ama tupime na hii Brad. Ni ya Brad. Ya Brad. Inaitwa aje? Haya, wanasema tupime na saa hii.
Tunapima kesho imagine. Ai ai.
Watu washakubali.
Sasa na mimi sipimi leo. Hadi kesho.
Joi guys. Shafungua. Kachumvi ndio yako. Kaka kachumvi ndio unaweka kwa nini?
Guys, sasa umeifungua kwa nini?
Toilet pop.
Sipimi.
Tunataka kuona.
Nyie endeleeni kutaka.
Joi. Ati nimeharibu. Nishashika nimeharibu. Aje?
Ishaharibika hiyo, haiwezi tumika sasa.
Ni ukweli guys, nimeharibu.
Haiwezi tumika.
Ukifungua umeharibu. Stop.
Haiwezi tumika, ishaharibika.
Ni ukweli. Sasa nimeharibu. Mary, nimeharibu.
Fanya nini kwani?
Nimefungua tu hivi sasa, nimeshika hivi na hii nimeshika hivi, nimeharibu.
Hapana, si hujaweka kwa masusu bado. Iko sawa? Uweke kwa masusu na hiyo pati yenye imechorwa ka arrow hapo I guess. Kuna ka arrow hapo nusu.
Niweke hapa kwa hii ya blue.
Ndio hiyo.
Kuna mahali imeandikwa insert I guess. Haijaribika, tumieni asubuhi iko sawa. Hata saa hii mnaweza, alafu kesho mrudie.
Si ndio?
Tutafanya tu kesho. Imagine mi leo.
Mary, mwambie saa hii anakusikisanga, mwambie saa hii. Ndio tusilale na
Hata Mary akiniambia.
Wewe unaogopa, imagine Mkamba unaogopa bure.
nisilale na
Mtu anafaa kuwa na wasiwasi hata ni Chichi.
Ni mimi, si ndo namwambia mi hata ndo nafaa kuwa na stress. Wewe sasa una stress, unafaa kuwa na stress. Wewe unajua kulea venye ni ngumu. Nianze kunini kunuka maziwa saa hii.
venye umenisukuma plesa hapa saa hizi, alafu tuongezee another. Hey, well.
Lakini Mkamba hata kakwe kaliingia, kwani kaliingia lini?
Si ndio? Nashangaa Mary, msiniletee.
Kwani kaliingia lini? Wewe unaona ni kalini last week ama 2 weeks ago?
Ndio nashangaa.
Hey.
Kwani wewe hujakuwa ukishuka juu ukipanda juu?
Wapi?
Eh, ni kugumu kwa kina ndoa?
Mmoja tu, mmoja tu. Ndio nilifanya. Moja peke yake. Warai Abdullah.
Na unasema walai na unajua unadanganya.
Ni kweli zile siku.
Hata makeup, hata ile jana vile mmekosana, si asubuhi mlikuwa mnafahamu amke mfanye makeup. Mkamba inakuanga tamu hiyo ya ku makeup.
Wapi? Hakuna, hakuna walai, hakuna.
Hakukuwa na ya kusema pole baby.
Abdullah. Mwambie ndio huyu.
Unajua watu
Hi guys, hi
Muulize.
wakivurugana.
Mkamba.
Kwa sana vipolo.
Ni mimi Queen Mom jamani.
Wow, Queen Mama mambo.
Hii ni akaunti yangu nyingine. Poa, wazima?
Tubuheri wa afya mam. Nikwambie kitu Abdalla. Ah, sorry.
Eh.
Abdalla wako Majuma.
Aki. Aki, mko poa.
Sasa Mungu alichonipa kimeleta tabu tena. Abdalla sijui furaha ama tabu.
Ah, kwa hiyo sasa hii unaitwa baba.
Sijajua nikuulize mami, wewe kapitia haya kwa muda mnene sana katika maisha. Hapa nakuuliza kwa muda huu tutapima na kilete mahesabu ya ukweli kinaweza?
Eh. Eh, kinaweza nyinyi pimeni tupate huyo mjukuu, sisi ndo nyanya zake tuko hapa, tutampokea sisi,
Abdalla amesema atalea, we leta.
Haya,
tutalea vizuri na mtoto atakuwa sawa.
weka macho popcorn basi na masikio tia inda. Saa muda ni huu. Huyu mama. Huyu mama. Kwake kuitwa nini?
Mche.
Huyu unamsikia. Kama unataka tuzae mtoto mwenye atakuwa mrefu kwa darasa, sikiza mama. Tafadhali upime sahi. Sahi sahi.
Eh, pima sahihi na mimi nitatoa surprise ya nyinyi kwenda Dubai.
Mom, mom, listen. Mom, do you know why I danger myself to this character? Why now? Because she has told me she have not learned this season. She has not learned. And the lane is all over. The lane is all over. Every place is learning. How come my person is not learning? How dare? We need to consume her. We confact. We get the fact.
Yeah, yeah.
Yes, ma'am. And you need to listen to her.
Na mimi kama yuko na mimba mnaenda Dubai for free.
You are going to say,
Eh, nawapa visa na nitawapa na sehemu ya kupikia.
yeah, sasa ma'am, shika.
Itakuwa honeymoon. Kama mimba ipo, mimi nitatoa tiketi ya Dubai for free.
Woo! Guys, ona. Imagine babe, this is mom. Kama kuna mtu trustworthy na anaongeanga ulimi yake ina transport saliva ya ukweli ni mom. Please kindly
Mimi nitatoa tiketi ya Dubai na nyinyi kupika mpaka kuhakikisha mmerudi Kenya. Ni mimi.
Thank you mom. Sahi sahi, tafadhali mwanadada wangu usilete kiburi kwa
Haya,
Imagine siwezi.
mom, unaona si nini sahi please, iko hapa.
unaogopa nini? Tupime sahii mwende honeymoon mkaenjoy mimba yenu guys.
Tujue tu, si anaenda tu analeta mkojo, tunapima alafu tuna isa want to consume.
Eh, mnapima mnaenda kuenjoy.
Ushaipanda ndege ya Dubai, umepanda ya Lebanon peke yake my darling. Ndege ya Lebanon haina chakula, haina KFC. Sasa ya Dubai hiyo iko na KFC, iko na TV ndani, iko na choo ya kuflash, si ya mbu kama za kwenda Mombasa.
Hapana wewe Mkamba, ukipanda ndege next week Saturday ingia kwa choo uone vile ziko. Ziko sawa pia.
Yes ma'am.
Niko poa. You see?
E, pimeni kama mko nayo, mimi nitawapa hiyo
Sawa, sawa ma'am. Yeah, we are doing it now.
Tuko poa.
Yes.
Kila kitu iko poa. Sawa. Uko umesha request?
Wacheni niwaletee mama mwingine. Mama anataka saa hii aone. Kuna mama mwingine unamjua anaitwa Hemi America. Anataka saa hii aone. Saa hii anaitwa mam.
Umesha request Emi? Hello?
Ngoja.
Ah ah.
Mam, tuma.
Amesema inaitwa mam.
Si ndio?
Account inaitwa mam.
Mam, tuma losses. Wacheni nilete mam mwingine.
Eh, tuma Rose.
Tuma loss mam, tuma loss. Tuma loss.
Angalia comment section.
Acha.
Anaandika comment.
Tuma loss.
Acha, acha.
Huwezi ona comment.
Hapana, haijaenda bibi, lazima.
Tuma loss mam. Wacha atume loss. Huwezi ona comment section. Tuma loss mam, tuma loss. Guys, wacheni mama akuje. Huyo ndio atatumalizia.
Ushatuma Rose?
Tuma loss mam.
Si.
Ngoja tuone.
Oh.
Tuma loss. Tunaona loss. Tunangojea kuona loss guys.
Ngoja.
Ngoja, ngoja.
Hii.
Mam, tuma loss.
Amesema ni account mpya, haizi tuma.
Mam, oh, okay. Sasa tutafanya aje? Anaitwa mam. Guys, ngojeni tuweke mam ndio sasa aende huyo mam ndio wa mwisho. Aende atuconfirmie sahi. Mam, mam. Kidogo tu guys, tunapandisha mam. Ametuma loss.
Hajatuma Rose.
Okay. Sasa hata ndio. Ya.
Umeiona?
Hapana, haiwezi onekana ki.
Haki hatuoni. Ndo hiyo.
Oh, ndo huyu, ndo huyu. Haya. Mam kuja. Ako wapi? Kidogo guys.
Tumekunini? Tumekuinvite.
Ndo huyu. Haya mam, you are above the sea level. Come consume your girl. Hello ma'am. From US. Simkatange. Ma'am. Ma'am. Ma'am from United States.
Yes.
Here is another surprise every day with the new breaking news.
Give me the breaking news.
Mwanadada wangu hajanyes. Hey, serious. Hajanyes. There is no rain in this house. There is no rain.
Are you sure?
Yes, here is to discover. Are you lame? Say the truth. Are you lame?
No.
He doesn't. He doesn't. Now, ma'am, guess what? We wanted to confirm right now because I went and bought this.
Okay.
And we want to confirm right now. And then, ma'am, down your legs, said Dubai direct when we consume our Peters.
Mimi nimetoa ofa hiyo ya Dubai, hawafanyi chochote wao, watafika, watakaa siku kadhaa, watarudi for free.
Yes, wacha nyinyi mnasalia motive. Sisi tunasalia Dubai. Hakuna motive. Sisi tunasalia Dubai.
Mary sasa.
Wacha. Yes. Ma'am, aende.
Mary sasa.
Mama apime saa hii.
Apime tu, mimi niko huru. Yeye akitaka hivyo vitu hata kesho anashughulikiwa because visa, mimi niko sawa, ni yeye tu.
Ma'am, ma'am. Ma'am wa US.
Apime.
Thank you. Shika, nenda.
Mimi siwezi pima, lazima tukuwe na strategy.
Unataka tufanye nini?
Ndio nashangaa ma'am.
Ache tu nipime kesho asubuhi tukiwa tuko tu mimi na yeye.
Si upime saa hii, tutapima ingine.
Sawa basi. Wacha tufanye vile Chichi anataka.
Ma'am, guess what? Guess what, ma'am?
Amesema wacha tuulize Bishop. Mam amesema unajua I was so tensed. Good morning, Bishop.
Good morning, how are you?
We got a blessing news. You cannot nini percentage the happiness inside my mouth. Guess what?
Uh-huh. Go ahead.
He says there's no rain anymore. Our house is no rain.
Huh?
Yes! The whole of Kenya is raining, but our holy house is no rain.
Rain like
Every house in this plot is rain, but only our house is no rain.
Oh, like kuna nyesha.
It is no rain.
Oh.
Auka wewe, acha kwa slow bana. Nini zimechelewa? Wageni wamechelewa kufika huku.
Hey, I'm just waking up right now. Bado akili haijarudi.
Wageni ndo wamechelewa kufika huku kwetu. Sasa tuna baraka.
Oh, okay.
Eh, tuko na baraka huku, hivyo ndo Mkamba anajaribu kukwambia.
Oh, mi ni duanzi basi. Eh.
Huwezi elewa.
Ingine.
Yes, now Bishop, because mom anaitwa Fijbora and mom from United States. Mom says the mom we are going to sell lights tomorrow. Mom, we are going to sell her the lights tomorrow. That mom said, if we found her stomach is not empty, she's going to deliver aeroplane to Dubai together for honeymoon. Not Dubai, small Dubai, Dubai.
Kwani kunakuwaga na Dubai jamani hivi?
Dubai. Hii tunaenda ni Dubai dogo. Hii tunaenda ni Dubai dogo.
Dubai kubwa ni gani?
Hiyo nene hiyo ya helikopta yenye iko na chakula ndani.
Hiyo ya Emirates ndo hiyo yenye mnaenda nyinyi Dubai kubwa.
Kuna nyingine ndogo tunaenda tarehe 8 mami, haujaribu huo. Hii hapa Mombasa, Dubai dogo, Dubai example.
Na hiyo pia nimewapa nyumba for free kwa siku zenye mtatulia huko Mombasa.
Bishop is the connector. Bishop, we were waiting for your degree. Bishop, you see the luckiness in front of this couple.
Yeah.
We want the fact. She took me and she taught me. Babe, my lovely wedded husband, Patrick Motonga. Guess what? I did not learn this time. She taught. I took action as a man, as the end of the family. I went. Chemist appeared. I took. What are these?
Test case for HIV AIDS.
Not Lily? How?
Okay.
Are you beginner like you?
What's that?
You get none. This is for making sure the stomach is not empty. We confirm this. Here it is. Now, Bishop, we were waiting for your accreditation. Accreditation from you mouth. That do it, we consume it, we confirm Lily. Mkamba family is no more. 2 is 3 now.
Na sijana Kamambo alikuwa anasema si nini nini CD ama ilikuwa panganga.
Let me get you understand. Why should I want to confirm right now? Why? Listen behind. You get the sense. Now I want to confirm if I'm a Lily man or not. I want to confirm. And all over this population, we are going to consume. Yes, the baby belong to me. Yes. Here now. Remove direction. Is it now? Direct. Give me direction. She does it now. We look, we confirm why lane or it may be lateness.
Or it is true, it is there. Yes. We do it. You give direction.
Wow. Hey, that's a very tight spot you are putting me on. Guys, Amy, can you guys advise now kesho or
Ma'am, Bishop, ma'am, Edoreva said, if we confirm, I said now. If we confirm now and we set the answers, it is correct. Now, she said, Dubai direct. Dubai.
Wait, Queen Mom, what did you say? That if she's pregnant?
Sema wakiwa hiyo mimba ikikua, ni mimi ndo nitampa mtu wa kumtengenezea passport.
Yes.
Kama ni kesho, ataitwa sehemu ya passport, yeye atoi hata 100, mimi ndo na correct, na atakuja na hiyo passport yake akiwa nayo hapa amepata.
Ndio.
Baada ya hapo, kama hiyo mimba iko, mimi ndo nimewapa hiyo honeymoon ya Dubai. Sehemu yenye watafikia ni mimi ndo nitajua mpaka penye watarudi Kenya.
Hapo sawa. So that is kama msichana ako na mimba.
Yes.
Kuna mimba.
Haya.
Wakamnini mjukuu wangu aongezewe sikio huko Dubai na arudi akiwa sawa. Lakini pia kesho Bishops, unajua tuko wako kwa Queen Mom pale Rais.
Kesho.
Sasa huko wako shop pale, kwa hiyo kesho pia mtamsupport pale, lakini huko penye ndo tutamuita na mtu wa passport. Yeye yuko ready, ni nyinyi tu kusema.
Chichi, are you ready?
No.
Oh, hebu songa kwa kamera. Why are you not ready?
I've already detached it. It already to detached.
Hiyo tayari iko contaminated, so unless ununue ingine.
No, it is not. Guys, imeharibika mama, haijaharibika.
Haijaharibika au maybe anataka apime peke yake au kataki mambo ya TikTok.
No, ma'am.
Nimemkataza, nimemwambia sitaki
Okay, mimi nataka kufanya hivi, ma'am, Bishop. Si anaenda tu anapima and then we come to we have the nini. Shika.
Sitaki ikiwa live story za hii, nikiweza pata niko na ball ama nipate sina, we utapeana feedback, utawaambia, lakini
Watasema ni uongo.
Si utakuja na hii.
Ah, si kesho mtaenda kwa Queen Mom. Queen Mom ndio sponsor ya hii trip. So Queen Mom, acha wafanye mkiwa na wao wawili. I think she feels uncomfortable and all that, which inaeleweka.
Yeah.
So Queen Mom ndio amesema ukiwa na bora anawapeleka Dubai watengeneze Mkamba passport. So Mkamba simfanye hivyo na Queen Mom a confirm juu kuna wenye wanaogopa, unaona venye amesema.
Maybe
So ende mtafanya mkiwa na King Mom, Queen Mom huko a confirm. Sawa sawa.
Moderator mgani ameangusha mam? Kuna moderator ameangusha Amy.
Mtoto wangu.
Ah, hao watu wenye wanasema nao, nyinyi pia chukueni hizo test mfanye saa hizi, mfanye test zenyu mtupatie hapa.
Hello, Amy, acha ukiangusha.
Queen Mom,
Eh,
wewe ndio usimamie hiyo nini, uta guide, wewe ndio mdosi.
sawa.
Yeah.
Ukiwa nayo si lazima hata mimi nikuwe. Mimi nimewapa ofa, si lazima TikTok wajue hiyo ofa.
So we ndio nini?
Wewe sasa chenye naweza kukusaidia ni kuanza hizo process za Dubai. Inawezekana nikatoa ofa hata kama akiwa hana mimba, you never know. Wewe kesho njoo utafutiwe hiyo passport. Mimi nimetoa tu ofa like mama tu mother, maybe nataka na mimi kanywe chai huko Dubai. Kumbuka huku naendelea kutafuta mbaba wa kuweza nini, nataka nifunge ndoa baada ya kina nani, akina Janabi. Ah, kwa hiyo
Na kesho tuko na wedding ya Janabi na Mkamba na Mrs. Mkamba ndio best man na best lady.
yeah.
Mkamba, unajua best man ni nini?
Mtu mwenye atakuwa anagawa chakula.
Mm?
Itakuwa kwa kitchen guys. Mambo ya food mnione.
Best in the kitchen.
Na nitaongea na Anita pia upatie deal ya kuuza simu, anauzanga masimu. Anita
Ako?
Awalete ka iPhone hivi, anadilingi na mama simu simu hivi.
Oh, Anita.
Yeah, so mkeep time by the way. Kesho mkitoka kwa Queen Mom, Queen Mom ata organize venye mnachukuliwa hapo na private jet hadi venye ya harusi. Sawa sawa.
Eh. Lakini la Bishop lazima atumie kutolea mburi.
Kama tunajua ukanakwetu na gari, sina private jet. Ni watumie tu dereva wapeleke. Mimi sasa nitakaa nyumbani, mimi sina private jet, ila gari watapata. Au kwa private wapi?
So mkimaliza kuuza hapo kwa Queen Mom, driver anawachukua moja kwa moja. Umewahi panda V8?
Atapanda Prado V8 sijanunua.
Haya, kesho mnapelekwa kwa wedding ya harusi.
Wasubiri mpaka malize ndo awarudishe.
Hey!
Hey.
Guys, kesho tunabeba na magari ya kifahari.
Kwamba tu na bibi yake kwa sababu kesho tunalipia hiyo right yangu. Si wote hiyo gari, hata mi kesho nitakaa tu nyumbani, but nimempa Mkamba na bibi yake watumie mpaka warudi nyumbani.
So
Mimi
umesikia?
Hey, thank you, ma'am. May God continue opening more and more of your account in bank.
Yeah. So kesho hakikisha mkitoka kwa nyumba umebeba nguo za harusi.
Thank you.
Mkishamaliza kuuza hapo kwa Queen Mom, mnapiga shower mzuri, mnaingia.
Nao penye
Eh,
anawarudisha home, baadaye anakuja.
Na atawarudisha hadi Rongai. Harusi ni saa ngapi? Harusi tunaanza 5 PM ya Kenya sharp. Keep time na itakuwa kwa live yangu, so kama hujanifollow mfanye hivyo. Harusi ya Janabi na Coastal Palms, Mr. and Mrs.
Nawaambia
Mkamba.
itakuwa hote hote, itakuwa
Yeah.
eh, wacha
fire.
Yeah.
uende uangalie zile nguo utavaa ya kesho.
Nywele zisiwasumbue, kesho ndashukwa.
Siende uangalie si nini.
Kutengeneza hapo saluni yetu ndo uende huko mama. Tafanya hizo vitu vyote jamani.
Eh, asante ma'am.
Hey, asante.
May God continue opening of your blessing. May you not locate your body anymore, any day, any hour, any minute, any second during the May God continue giving you healthy.
Asante, hiyo ni kweli. Ili mke wako asongwe vizuri, tumalize muende penye mnaenda kwa pirika zenu.
Yes, ma'am.
Sawa. Guys, kesho Mkamba anauza rice yetu, kwa hiyo mumsupport guys.
Yes.
Mumsupport.
Yes. Kesho tuko kwa Queen Mom, my mom, very giving mom. Kesho tuko kwake tunauza lice, after lice kwa Janabi direct.
Mimi nitarudi na gari yangu nampa yeye. Yeye sasa
Sema kwa Janabi direct na Prado. Unajua Prado?
Janabi direct na Polando. Guys, yenye inafinya hivi hewa moto, inafinya hivi hewa baridi, kukuwe na mvua, kukuwe na jua, sisi tuko comfortably drived.
Na wanaweka
Yes.
Yeah, so hakikisha ukitoka kwa nyumba wewe pia utanyolewa hapo kwa Queen Mom, Chichi atengenezewe nywele hapo kwa Queen Mom. Guys, Queen Mom ako na salon, ako na kinyozi, anauza mchele, ni mwanamke bomba. So mkiwa Nairobi hapo mnapitia, mnampiga support. She's been a very good darling to Kenyan TikTok. Ana support watu wengi sana. So the only thing you guys can do is to show up. Queen Mom, ile shop iko wapi? Kinyozi na salon.
Simala Mall hapa, Simala Mall Skyview. Simala Mall hapa Skyview.
Ya
Yes, Mala Mall Skype you.
kesho kina Mkamba watakuwa huko, mtaona. Na rice pia anauza kilo moja ni 350. Anafanya delivery hadi Tarime Tanzania.
Hapa mlangoni usumbuki, ni mimi
Na hiyo mchele tumekula ni tamu sana.
na kesho wataonyesha guys. Mimi siuzi vitu vya
Ya, ni tamu sana, tumeikula.
Wacha nipee Janabi nini venye atasema. Anaitwa aje Janabi?
Si wewe ndo una sio ndo unampea.
Hi.
Wow.
Ebu mwambie afanye aje. Anaitwa Ai Janabi. Endelea.
Alafu mwanadada wake anaitwa aje?
Anaitwa Coastal Palm.
Anaitwa Janabi nani? Niweke majina yote matatu ya
Oh, anaitwa Janabi Junior.
Hi!
Ooh.
Thank you, Sinet. Haya, leta kichwa hapa. Sasa au ni Janabi na mwanadada wake.
Oh,
Eh, akuangalie vizuri hapo sasa. Aha, mwangalie. Very good.
Acha tu. Yeah, hapo.
hapo.
Yeah. Songesha mwili karibu hapo.
Bring it on.
I, Janabi Junior,
Hey.
I'll take you my lovely constable.
Utaniari, utaniari. Hey,
Ngoja.
Love you.
hey, babe, utani.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Promise you.
Ngoja, ngoja. Ha?
Nasikia venye ana shout, nasikia sauti inaingia ndani ya masikio direct.
Si hakutakuwa na
Janabi anaitwa Bernard. So sema I Bernard Orien.
kaa hivi. Wewe concentrate hapa.
Eh, hapo.
Basi usishout,
Hakuna microphone.
usishout, usishout.
Haya. Haya. I, Bernard,
I Bernard Orien
concentrate. Hi, Bernard Olieng.
do take you
Do take you,
Gladys
Gladys,
as my lovely wedded wife.
as my lovely wedded wife.
No amount of TikTok suspension,
No amount of TikTok suspension.
no amount of shadow ban
No amount of settlement
shall make me quit your life.
shall make you quit your life.
I will duet your life.
I will quit your life.
I will repost your life.
I will repost your life.
Zingine ni kesho Mkamba.
Bring it on, bring it on, bring it on, bring it on, bring it on.
Ah,
Goliato, Goliato, guys, Goliato.
Chenye nataka ufundishe Janabi ni ile part ya you can now kiss the bride. Hebu tuone afanye aje.
Kinywa wazi, kinywa wazi, kinywa wazi, kinywa wazi. Sasa ya kinywa wazi. Kinywa wazi, kinywa wazi.
You can now kiss your wife. Uh-huh.
Ukifanya hivyo mdomo sitakubali.
Si
Uh-huh.
fanya hivi. Haya, sema sasa, fanya hivi.
You can now kiss your wife.
Acha kufanya. Niambia fanya hivi, alafu unafanya hivi.
Napanua ka mdomo kako kaingia kwa mdomo changu.
Hapana, fanya hivi.
Janabi,
Lete wewe. Wewe.
I hope Janabi ameona hiyo. Hiyo ndio jinsi ya kuweka.
Ah, ah. Kinywa wazi, kinywa wazi.
Anyway, acha tuongee na Anita. Anita, mambo?
Uko poa au uko aje?
Niko fiti.
Yeah.
Hao watu wangu wanatumia simu mbaya, na we ni engineer wa simu, una iPhone 17 unapeana kama sweet.
Uwi. Nilipea nani?
Si ufanye kakitu wapate picha mzuri juu content inaenda kuwaua hapa mbele.
Sawa, haina shida, nasikia nikirudi niko home sahii.
Unarudi lini?
End of this month, end of May.
End of May. Umejua unaongea na watu 16,000. Hebu sasa sema sema hiyo promise yako hapa hapa watu wakisikia.
Kwani ni mimi nawauzia? Simesikia umesema unataka wewe wauzie ama ni mimi?
Ni wewe.
Oh, unamaanisha mimi?
Wa promote wapige na simu moja safi.
Eh, sasa hiyo siwezi promise, nitakuwa muongo basi.
Chua basi unaweza tuma kakitu pale phone place huko kwa kina Recho.
Ile inaweza wezekana, hapana mimi huko itakuwa unajua iko expensive, kisha nikituma ni pesa yangu delivery, oh my God, sitaweza na niko home, sina job sahi.
So tuku connect na Rachel ufanye hiyo maneno.
Ah, maybe nikirudi, sitaki kupromise uongo. Nikirudi, si nishawahi kufollow, nitakuandikia nikirudi nikiwa ready. Sitaki kupromise uongo.
Sawa sawa, asante.
Thank you bro.
Mbona na simu baba?
Ah, thank you Anita, thank you.
Queen Mom unasemaje?
Mkamba ana simu.
Hana simu, unaona hii simu ni kamera yake.
Lakini iPhone 12 Pro Max inamfaa ukasinge
Ah, hiyo iko sawa.
Itakufaa. Utaweza kuitumia.
Mi bora nitokee na sura nyepesi, sura ya wasungusungu hivi, sura ya kisungusungu hivi.
Dukani kesho utamaliza.
Ah?
Ache mambo mengi. Yeye aje dukani. Kuna simu niko nayo nimewekea.
Aya. Bas, Queen Mom kesho anawapatia simu mpya iPhone 12. Jameni, Mkamba nani kama Queen? Hebu piga makofi kwanza.
Piga makofi.
Mam, ngoja, ngoja.
Haya, ataichukua iPhone. Nilikuwa niko nayo tu humu ndani. Sasa ngoja nimpe yeye apate hiyo simu poa.
Hapo sasa.
Sasa picha atakuwa anapata mpa kubwa zaidi.
Na mbona unatoa nguo?
Anatoa nguo.
Eh, tia dance.
Kama dance, mimi nimekupa kama mzazi, ilikuwa tu hapa sasa, sikuwa naitumia, nimekupea kama
Unahitaji kibango.
Yeah, guys, na mkiwa tao unataka kushukwa, kunyolewa. Hata mi nikija Kenya nitakuja hapo ninyolewe Queen Mom, nipigwe kati mzuri. Naweza wekewa kama ile ya nani, ile ya Prophet Uhuru.
Nzuri sana uka. Siku moja mje mnipromote guys.
Mimi nitakuja nikupromote for sure.
Mam,
Yeah.
niambie your paperless song.
Mimi song yoyote, mimi nimekubless kama mwanangu, si lazima uchezee.
Mweke ya Kikamba, mweke ya Kikamba moja safi.
Sawa, sawa,
Iko sawa.
Ni masaluni naweka hizi nails na songa nywele, nafanya kila kitu, but niko na rice pia nauza, najitafuta, najitafuta, ni mama mwenye najitafuta guys.
Yeah, so hebu mfollow Queen Mom guys. She's been a darling to Kenyan TikTok. Hata ukiangalia watu wake pale kina Ana nini nini, anawainua wanakuja pale kwake wanamuuzia. That is the support we want.
Hivyo hivyo kidogo kidogo, naamini siku moja Mungu ataninyenyua, niko na imani hiyo guys. Kwa hiyo kesho pia mumpromote Mkamba, karibuni. Mwenye unataka saloon, unataka rice, mimi niko hapo nauza tu. Sinaga maneno. Kwa hiyo kesho muwasupport akina Mkamba, muwaungishe mchele. Hiyo simu nimempa si kubwa, iPhone 12 Pro Max si kubwa, but ndio uwezo wangu yenye nilikuwa
Hey, iPhone ni iPhone, hata iPhone 2. Hmm?
Hii si ni iPhone au bado ni ndogo. Mwenye
Mam, ndio hiyo, ndio hiyo mam.
Sawa.
Ndio hiyo sikia.
Utaruka hapo tuonyeshe nini
Your effort into my life. Yes.
Haya, kunywa maji ya kunywa maji. Drink water, drink water. We. Chichi,
Eh?
uko wapi?
Yeah. Si
Hebu panguza kamera.
Kamera iko sawa uka. Labda niweke light.
Oh.
Unasikia vile Mkamba is grateful simu ya Chichi je. Guys,
Iko sawa?
Oh yeah, that's better. Pin number tukuwekeka kitu. Anyway, me Mkamba.
Hmm?
Yeah, I want to drop. I gotta go. Nataka kwenda ni prepare niende job. So kesho vile tulisema 4 10 am ikupate kwa Queen Mom, piga hiyo shughuli, unyolewe, muuze rice, Chichi atengenezewe nywele, then Queen Mom atatengeneza, ata arrange na Prado yake mpeleke kwa venue ya harusi. Na mimi nitasimamia magoons, goons wawili. Umewahi funguliwa mlango na security?
Our magoons, Bishop, stand for them. If they are not able to be declared in our life through weapon, comes, we are going to collect above power from heaven. Let them come. Any step you make will be fearing pain, pain, pain.
So
Yes.
Hakikisha mkienda Nairobi mumebeba nguo za harusi. Mary yako hapa. Mary, bado uko Mombasa ama umerudi?
Niko Mombasa mie.
Sasa unajua wewe ndio designer. Kesho unavaa nguo gani jamani?
Wa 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 wa. Hapo umenipata off guard. Guy. Theme ni
Black.
We, I wish ningekuwa Nairobi. Chichi, zile nguo ulibeba kulikuwa na white, red,
White tu na red.
Kwisha mimi. Sasa black. Black, black, black.
Na kamba Mary. Hiyo ya white haina ile kamba.
Hiyo ya white haina kamba, maybe uliacha kwa duka.
E, ulikuwa umeniambia utanipeania. Nilisahau.
So unaweza vaa hiyo, unataka kuvaa hiyo ya white ama?
Yeah, naweza vaa hiyo ya white.
Nafikiria kama kuna ingine, kama tunaweza kupatia another option, but hii zenye ulipima kwa shop. Zenye ulipima kwa shop.
Ile unaona ile ya white Mary yenye iko na nini zimeanguka anguka hivi huko chini.
Tukutumanishie hiyo.
Eh,
Zile za makamba kamba mingi chini.
eh hiyo.
Sawa, utatumiwa kesho.
Sawa,
Hapo sasa.
Nitaongea na wasichana wangu wakutumie, utachukua.
Sawa, asante. Thank you.
Sawa, karibu.
Zitatumwa Nairobi juu atakuwa around town, atakuwa around town.
Kama atakuwa tao atapelekewa kwenye atakuwa. Niko na watu wa delivery tao. So kama let's say ako RNG Plaza italetwa RNG Plaza. Kwenye utakuwa salon nitatumana ikuje kwenye utakuwa na watu wa delivery.
Sawa, thank you. Thank you so much.
Karibu sana.
So I think Mkamba, wenye wanasema Mkamba pia ndio hapo namba iko hapo juu inaitwa Patrick Mutunga. So guys, thanks so much for the overwhelming support. It's never been easy kusimama na watu. Zile kukanyagwa nimekanyagwa juu yenyu is too much.
Yeah.
Yeah, and in all this hatuja Queen Mom, kidete inamaanisha nini? Tumesimama kidete ni kukua?
Tumesimama imara.
Oh yes. Yeah, tumesimama imara regardless of kukanyagwa, cause sisi tunataka muende mbali, msaidike tu, maisha yenyu ibadilike. That's it. Sawa sawa, Mkamba na mwanadada wake.
Yes, asante.
Yeah, you guys focus, pigeni shughuli zenyu. Mtu akiwapatia job mna deliver vile mna deliver vizuri, then na move on. Sawa sawa.
Yes, ma'am.
Nipandishe.
Hey, ati yes ma'am. Mimi si com.
Yes, Bishop. Thank you, Bishop, for standing with us. May God never forsake you any moment you put a player ahead of him.
Yeah, so nyinyi mpige shughuli then the rest tutaongea kesho, tuongee mkienda kwa Queen Mom.
Mpige shughuli yake vizuri. Itakuwa sawa. Then baadaye guys, kesho ni harusi ya Janabi na mkoa wake, msikose hiyo harusi. Mkamba na bibi yake ndio best man na best lady. So kutoka saa 1 tuko site na itakuwa kwa live yangu. Kama hujanifollow utamiss. Thanks so much. Wacheni mimi ni prepare niende job.
Yes, thank you. Thank you, Bishop. Thank you for standing with the Mkamba family. May God never forget you during your prayers. Yes, thank you all of you. Thank you, ma'am. Thank you. Thank you, Bishop. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am, from breathing oxygen in United States. Thank you, ma'am, from you breathing oxygen within our country. Thank you, all of you. Thank you, Mary, for discovering the body of my naked wife to the wedding and put it where. Thank you very much. May God never locate you, never locate you sickness during your life. Thank you.
Queen Mom, kuna mtu aliniuliza retouch ya dreads na nini nini, pia wafanya?
Rahisi ni kama tu tunafanya venye mnapata huko Kibera. Mimi ni saluni tu ndo iko kubwa, lakini ukienda hapo kama hizi nails ni 500 tu peke yake, hizo like kitu kama 1,000 tau peke yake. Kuna facial ya uso ni kia 400 peke yake. Ni vitu cheap. Mi nafanya vitu cheap venye watu wote wanaweza fanya. Kama unataka kila kitu iko kawaida, kama venye unafanya Kibera ndo venye nafanya na mimi hapo. Sitaki kuwawekea bei kubwa.
Hapo. So, umesikia guys, ni unao venye nafanya affordable wedding. Hata saluni ya Queen Mom ni affordable. Kila mtu anaweza afford.
Na mnapata soda, tuko na soda, ukitaka hiyo chai, tuko na kahawa, unaweza ukanywa ukakunywa kahawa huku unafanyiwa mambo yako, umetulia, umerelax. Kuna huduma zote guys.
Mkamba, kuna wenye wanasema uweke namba ya Chichi.
Acha ni okay.
Simala Mall, Simala Mall hapa town. Njoeni nayo.
Aya.
Simala Mall town. Massage pia tunafanya mpaka massage ya kichwa. Kama umechoka sana, tuko na hiyo massage pia.
Wedding ni how much? Wedding ni free. Affordable wedding ni free. Bora uko na bwana, sisi mimi nawashikanisha muende mbali, msiwahi rudi. Si mnaona tangu tuanze hii maneno ya affordable wedding, maneno ya kunyonga nini nini imepungua. That is what we want. Nani alifanya nini? Zime reduce. So watu waoane, watu wafanye ndoa, Na maisha isonge. Umesikia guys? Salon iko tao. Mfollow Queen Mom.
Ni
01.
Simu ina
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.